Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unafahamu kila mmoja anashiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, huku ukiweza kushuhudia Simba Sports Club wao wakiweza kufunga safari hii leo kuelekea zao kule Sudan kwa ajili ya kuweza kucheza michezo ya kirafiki, huku Young African wenyewe wakibakia hapa hapa Tanzania. Wanakuambia kwamba wenyewe wanajivunia cha nyumbani na wanakuambia kwamba wana mechi yao ya kirafiki na klabu kubwa kabisa, na wenyewe watapiga hapa hapa nyumbani. Sasa ukiachana hivyo, taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unazungumzia beki kisiki, beki kitasa, beki ya kwenda Joash Onyango, Mkenya huyo. Unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na Joash Onyango. Onyango hajaweza kumshuhudia toka alipokuja kocha mkuu Zoran Maki, hajaweza kucheza mchezo hata mmoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kitendo ambacho kikimuonesha mchezaji huyo kutovutiwa na aina ya mwalimu ambapo maamuzi ambayo amekuwa akiweza kuyafanya, na wakati mwingine wachambuzi wa soka wamekuwa wakidai Joash Onyango hana furaha ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, huku ukiweza kumuona hata kuna picha ambazo akipigwa yupo amekaa kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba, ambapo mechi zikiwa zikiendelea amekuwa ni mtu ambaye ni mnyonge sana, amekuwa akishika tama muda mrefu. Kwa hiyo Joash Onyango maamuzi ambayo ameweza kuyafikia ni kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kitendo ambacho Simba wenyewe wameshindwa kuitolea ufafanuzi mpaka hivi sasa, hawajaweza kutoa statement ama waraka wowote kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea sasa. Simba si nimekuambia kwamba wanaelekea kule Sudan. Taarifa nyingine ni kwamba Joash Onyango sio sehemu ya wachezaji ambao walioelekea kule Sudan. Kipute kinaanzia hapo. Kwa nini Joash Onyango hajaelekea huko ambako Simba wanaelekea kucheza mechi ya kirafiki Sudan kujiandaa na michezo ya kimataifa? Inaelezwa ni kwamba aliweza kuomba uongozi uweze kufikiria maamuzi mawili, kuweza kuvunja naye mkataba ama kuweza kumpatia nafasi ya kucheza, kwa sababu Joash Onyango kitu ambacho yeye anakihitaji sio lile basi zuri la wekundu wa Msimbazi, wala zile sio zile hosteli nzuri za wekundu wa Msimbazi, mashuka pamoja na zile raha za wekundu wa Msimbazi. Yeye kitu hicho akihitaji, bali anachokihitaji ni kuweza kucheza dakika angalau hata 45 za kipindi cha kwanza ama kiwe cha pili, lakini ameonesha kitu ndani ya timu kwamba Joash Onyango, wengine wanadai kwamba hataki kula pesa ya Mo bure bure, anataka kuifanyia kazi, kuitolea jasho. Kwa hiyo inaelezwa kwamba hajaelekea huko ambako Simba ameenda Sudan kwa ajili ya maandalizi hayo, huku taarifa zingine zikiweza kuibuka kwamba usajili bado siku kadhaa tu, kama takribani ukizungumzia leo ni siku tarehe 26, kwa hiyo bado kama takribani siku 5 dirisha la usajili kuweza kufungwa. Kwa hiyo wanaona namna ambavyo wapinzani na wenyewe wameanza kumtolea macho Joash Onyango, kama endapo wekundu wa Msimbazi itaweza kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na mchezaji huyo, basi huenda unaambiwa anaweza akadondoka kwenye vilabu Vikubwa vya hapa Tanzania. Kumbuka Azam FC na wenyewe wanashiriki mashindano ya kimataifa Geita Gold pamoja na Dar Young African, huku Yanga ndio ikiweza kuhusishwa pakubwa sana na usajili wa Joash Onyango, ikidaiwa kwamba kutokana na madhaifu ambayo amekuwa akionyesha beki wa kati, nazungumzia Nondo Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo wanaona kama inaweza kawa ni faida kwao, kwa sababu wanaelekea kwenye mashindano makubwa, itakuwa ni faida kumpata Joash Onyango Ochieng. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea mpaka hivi sasa.